FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ujambo ndugu mtazamaji wa FiziNews24, matumaini yangu ni kwamba uko mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kila leo. Karibu kuweza kufuatilia uchambuzi wa habari zetu za siku ya leo, na tuna habari ambayo inasema kwamba kufunza watu waishio na ugonjwa wa kisukari namna ya kuishi katika kipindi hichi cha machafuko ya hali ya usalama hapa nchini ni lengo mojawapo la shirika la watu waishio na ugonjwa wa kisukari kuitisha raia wa tabaka tofauti siku ya Inga tariki 16 Februari kwenye kituo Matunda Bora. Kwake Clovis Mweneba Hussein, coordinator wa shirika la watu wenye magonjwa ya kisukari, hapa anaonyesha mengi kuhusu mafunzo hayo.
Ndio tuliona ya kwamba ni lazima tuwakusanye wagonjwa wa kisukari kulingana na hali ya hewa ambayo tunaipitia kwa leo. Unafahamu kwamba wagonjwa wa kisukari wana matatizo mengi zaidi, hasa kama kwa wakati kama huu mgonjwa wa kisukari anapokosa dawa ile inamtia mu udhaifu na inamtia mu insécurité totale, na kupitia hali ya hewa ya dunia kwa saa hii inaweza msababishia mgonjwa wa kisukari kujikuta hana dawa mahali aliko, kutokujua namna gani ataendelea kujilea na kujichunga juu ya ile ugonjwa yake ya kisukari. Ndio ilionekana kwamba ni lazima tuwaite wagonjwa wote wa kisukari ambao wako tarafani Fizi na jiji la Baraka, kwanza tuwaorozeshe, tuwajue, tujue adrese zao, ili kwa huu wakati ambao unaweza kuwa wa karanse ya madawa tunafahamu mahali walipo, kwa sababu walio wengi zaidi wanajitesa na kwenda wanatafuta matunzo mbali, ijapokuwa hata hapa kwetu Baraka kunaweza kuko matunzo mazuri dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Na wakati ambao watu wanayo imani ya kwenda Burundi wala wapi, wenda kwa hiyo wakati wanaweza kosa namna gani ya kujideplace kufika huko kwenye wanategemea, lakini kupitia haya mafunzo na hii kituo yenye tuko nayo hapa jijini Baraka tayari imekwisha kujulikana kwenye ngazi za juu. Lazima wagonjwa wote watie confiance kwa hospitali, kwa sababu sisi kwanza tuna dawa zile ambazo ziko na uweza wa kusimama ama kubaki munyumba muda mrefu bila kukaa mufrigo hata 2 semaines à 3 semaines, na tuko na zile insulin ambazo zinaweza kukaa bila kuenda ku mufrigo.
Na upande wake Edwin Masoka, mmoja wa watu walioshiriki, ameeleza haya kiisha mafunzo hayo.
Nilishukuru, nilipokea mzuri juu nilijua ya kwamba wakati hii ya magumu inafaa we diabétique ujitulize, usizidi kujipaniquer we peke, manake utajizuru. Sa bitapanda mkichwa, tension itapanda, sukari itapanda mingi, unaona unaingia mu matatizo. Kwa hiyo si peke tuwe tunajiregre na tukue tu saa vile ba responsable bakujua kutuliza, we peke unabisikia unavipunguza hako, lakini ukivijali sana utaongeza magonjwa. Ile vile linisaidia vile bale bebiko banaishi na watu wa magonjwa ya diabète, wale wakuwe tayari sana kuelewa na kujua hali ya ule diabétique. Juu kuna wakati ule mtu mwenye iko anagérer diabète anaendaka kumkasirisha ule diabétique, kama vile kuchakula chakula ikichelewa au alikuwa anatia chakula pale kinabebewa, binaletaka hasira kwa diabétique. Kwa hiyo bakuwe banagérer mzuri, anaisha jua ni chakula ya diabétique, na wakati fulani huyu diabétique atakula pale vile, ufate vile tu, usikuwa unamgombeza kule nako kunaletaka diabétique apate hasira.
Mwishowe Clovis Mwenebato Hussein ameomba kwa raia kuwekea matumaini kituo cha kutibu watu wenye kisukari kipatikanacho pa Baraka.
Mgonjwa wa kisukari wakati ya hii hewa ya nchi inatakiwa kwanza awe na dawa ambayo inamfaa, na cha pili asishikilie sana hali ambayo inayoendelea ndani ya mji, kwa sababu si yeye anayetafutiwa, Kongo ndio wanatafuta, wamtafutie mgonjwa wa kisukari. Kumbe wakati anaweza kujiweka sana kuroho, nitafanya nini, nitaishi namna gani, inaweza msababishia magumu mengi sana, na vile vile kuonyesha familia zake kujua wanaishi na mgonjwa gani na namna gani wanaweza kujua kuishi naye ili wasiwe wanamkwaza ama kumuingiza matatizo mengine yanayokutokana na kiafya.
Ndio, kwa huu muda hivi tuko tunafikiria hasa kwa wale wagonjwa ambao wanatushiriki sana, wao walishakajua system ambayo tunakuwa tunafanya, lakini susini kusema kama hatupendaki mgonjwa ahangaike, na hakuna mgonjwa ambaye anatuambatana nasi ambaye atahangaika, kwa sababu ile yote tumeshaifanya, na ndio maana tulifanya kongamano kubwa ya wale wagonjwa ili wafahamu namna gani tutakwenda kuendelea na kuishi kwa hiyo wakati ya magumu na mateso. Ujumbe wangu wa mwisho kwa raia ni kusema kwamba tuwe na imani na confiance na kazi ambayo tunaifanya hapa, hasa zaidi kwa wagonjwa wa kisukari pamoja na wazee, kwa sababu kula ambako tunakokimbilia Burundi, Uvira, nako wameanza kama sisi. Wakati tunajitia pamoja kwa umoja, itatusababishia na sisi kujikomaza na kuonekana kuwa sisi ni santre kubwa na ambayo inaendelea kusaidia watu, kwa sababu ndugu mtangazaji, ni lazima kuwaelimisha watu kujua kwamba sisi tunatumikisha dawa za specialite ambazo zinamsaidia mgonjwa wa kisukari kutokujisikia kuchoka na dawa, kwa sababu tuna dawa zile za aina zote ya mgonjwa wa kisukari. Na kwa wale ambao hawakuwa waishaka katazwa kabisa kuila chakula yenyewe kwa ndani chumvi, sisi hapa tuna chumvi ambayo inawafaa, inawasaidia sana. Ndio kwa maana wagonjwa wetu wengi ambao wanatushiriki waendelea kuishi vizuri, na tunaalika wengine waje. Tunaendelea na kuorozesha wale ambao walikuwa wajaorozeshwa, ili tukamate adrese zao na wakuwe na namba zetu, wakati ya magumu tujue namna gani tutaendelea kuwasaidia nao.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.